وعلى آلك المظلومين. صلى الله عليك يا مولاي يا أبا عبد الله، ويا قتيل كربلاء، ويا مقطوع الرأس من القفا، ويا مسلوب العمامة والردى. طبتم والله وطابت الأرض التي فيها دفنتم. يا ليتنا كنا معكم ونسير على هداكم فنفوز فوزا عظيما. إنا لله وإنا إليه راجعون. وسيعلم الذين ظلموا آل محمد أي منقلب ينقلبون. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. السادة العلماء، wazee wangu, mama zangu, ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala, qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subula salam wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nuri bi'idhnihi wa yahdihim ila siratin mustaqim. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Ndugu zangu wapendwa, suala la kimsingi tunaloendelea kulijadili kuhusu mada yetu ya dini katika maisha ya mwanadamu ni suala linalouliza, je, sisi binadamu twahitaji dini katika maisha yetu? Na ni sababu zipi zinazotupelekea sisi kuitafuta dini? Kwa lugha nyingine, mwanadamu ili apoteze wakati wake au atumie wakati wake na juhudi zake kuhusu jambo lolote lile, ni lazima pawepo mambo mawili. Kwanza, pawe na sababu za kimsingi zinazokubalika kibinadamu na kiakili kukitafuta kitu kile. Pili, kiwe kile kitu tunachokitafuta na kukitolea juhudi kinao matunda na faida zinazolingana na juhudi tunayoifanya. Sio tu iwepo faida, ni lazima faida ile iwe italingana na kiwango cha juhudi na bidii tunayoifanya. Mathalan, sote katika dunia tuko katika mbio za kufanya kazi. Haijalishi ni kazi gani unayoifanya. Kuna wanaoamka wakenda maofisini, kuna wanaoamka wakenda mashambani kulima, kuna wanaoamka wakienda madukani kuuza, kuna wanaoamka wakienda kubeba mahamali, kuna wanaoenda kukesha kwa kulinda na kadhalika.
Ukiwauliza wote hawa katika mbio zao za maisha, ukiamka asubuhi utamuona mtu kuanzia saa 12, saa 11 ya alfajiri watu wanaanza mbio za maisha. Ukiwauliza matafuta nini, watakwambia tunatafuta riziki ama tunatafuta pesa ambazo ni sababu ya kupata riziki. Kwaja suala ama maswala mawili. Je, zipo sababu za kimsingi za kibinadamu za sisi kufanya zile juhudi tunazozifanya kutafuta riziki? Kwanza. Pili, je, hicho tunachokitafuta kwa usumbufu ule tunaoupata ni kitu kinao natija katika maisha yetu na kinalingana na zile juhudi tunazozifanya? Naam. Swala la kwanza, majibu yake kwa ufupi. Msukumo unaotupeleka sisi binadamu kufanya kazi kutafuta riziki ni mahitaji yetu ya kibinadamu na ya kimaisha ya kimaumbile. Mwanadamu anataka kula, tumbo linaitisha. Mwanadamu anataka kunwa, mwanadamu anataka mavazi, mwanadamu anataka makao, nyumba ya kuishi. Mwanadamu anahitaji matibabu, mwanadamu anahitaji elimu yake na ya watoto wake. Sasa ukizikusanya hizi asbabi zote, chakula, makao, matibabu, elimu, unazipata zote, ima ni haja za kimaumbile ama ni dharura ya kukamilisha ubinadamu. Kama elimu ni dharura ya kukamilisha ubinadamu wetu, sawa. Kwa hivyo zipo sababu zinaokubalika kufanya mambo yale, naam, zipo. Kile munachokipata baada ya juhudi zile kina faida gani? Na je, kinakidhi yale mahitaji ambayo ndiyo yalikuwa msukumo wa nyinyi kwenda kufanya kazi? Bila shaka twapata pesa, walipwa mshahara, wapata kulipa ajira ya nyumba, wapata kulipa karo za watoto wako, wapata kuwapa chakula familia yako na we mwenyewe, mavazi, kila mmoja kwa uwezo wake. Haijalishi ile mpishano wa kimaisha tulionao. Sasa masuala haya haya nimewapigia mifano rahisi, yataka sasa tuyalete kwenye dini, sababu waamka alfajiri wewe mathalan, waacha usingizi wako wasali. Hapa sisi tuko hapa, kuna watu wanatoka masafa mbalimbali, wana majukumu mbalimbali, wana mambo ya kuwashughulisha, wameatana nayo yote, wameinua hatua zao mpaka kuja hapa. Kilichowaleta hapa ni nini? Dini. Wanatafuta dini. Unafunga safari, unatumia juhudi yako ya kimwili na mali na wakati, unasafiri maelfu ya kilomita mpaka kwenda kufanya haji, na usumbufu na kutembea na tawafi na sa'i na wakadhalika ramyul jamarat. Zile ni juhudi unazozifanya. Unachokitafuta ni nini? Dini na mambo mengine mnayoyajua sasa ya kidini.
Sasa sababu zinazotufanya twende kutafuta dini nimezizungumza jana baadhi yake, lakini haitoshi kuwepo sababu. Nimewambia jana dini ni haja ya kifikra, kama vile chakula ni haja ya nini? Ya tumbo. Kama vile tumbo lahitaji chakula, waenda kufanya kazi kutafuta pesa, ulipatie tumbo chakula na mwili. Na vile vile wenda kufanya research na ibada ni mahitaji ya fikra zako, kwa sababu chakula cha fikra ni miongozo ya kidini. Wenda kusali na kufunga na kufanya ibada kwa sababu nafsi yako na roho yako yahitaji chakula, lakini si chakula cha kawaida, ni chakula cha kiroho, ni lazima uipatie. Ukitoipatia chakula hiki itakuletea matatizo, kama vile tumbo likikosa chakula mwili waleta matatizo. Ingawa matatizo haya ya tumbo ni ya kimada na ni ya kimaterial, tunayaona haraka. Matatizo ya kiroho na ya kinafsi twachelewa kuyaona kwa sababu ya kukosa chakula na vitamin zinazohitajika. Kwa hivyo tunaitafuta dini kwanza kukidhi na kuitika mwito wa kifikra. Vile vile tunatafuta dini kuitika mwito wa kimaumbile ya mwanadamu. Mwanadamu hawezi kuketi bila ibada, na ukimnyang'anya, sijui kumnyang'anya mnajua, ama ukimpokonya ibada ya sahihi, ataitengeneza ibada nyingine. Hata wanaosema hakuna Mungu wana Mungu wa muabudu, wajue au wasijue. Anabadilika, inakuwa nafsi yake ndiyo Mungu wake. Ndio ile afaraaita man ittakhadha ilahahu hawahu, umemuona yule aliyemfanya Mungu wake ni hawa yake na nafsi yake. Kwa hivyo ni mahitaji. Suala tunalotaka kutembea nalo leo, faida zake ni nini tunapokuwa na dini? Na mimi sitaki kuzungumza akhira peke yake, kwamba tutaingia peponi, Jannatul Firdaus, anharan, matunda, mito. Tuate zile, kwa sababu tunataka tuzungumze na mtu ambaye hata haamini yale, tumuoneshe kwamba dini ina faida gani katika maisha yetu ya hapa duniani, sio akhira, kama wanavyotaka kutuonesha watu kwamba wewe ukishika dini hapa utateseka tu mpaka uende akhira ndio utapata starehe. La, dini yaanza kukustarehesha hapa duniani. Nini faida za kidini? Ni mambo mingi ambayo nitawaomba subra, sidhani kama nitaweza kuyamaliza leo, nitabidi niitumie na kesho, lakini hapa ndipo katika mada yangu ndipo mahala muhimu sana tuoneshe dini katika maisha yetu ya wanadamu. Kwanza, faida ya kuwa na dini, na narudia, dini nayokusudia mimi ni dini kwa mafuhumu ile sahihi niloizungumza mimi, si dini ya kuingia sehemu fulani. Ni kitu kinachoitwa al-amal. Nafikiri kwa Kiingereza inaitwa hope, kwa Kiswahili tunafasiri matumaini. Amal, si amal. Kuna amal kwa aini, kwa wajua Kiarabu kwa aini ni amal, ni tendo, ni kufanya, amilu salihat. Kuna amal kwa hamza au alif, matumaini. Na nawaomba waweza kusoma kabla sijaingia kwenye hii mada, Kwa lugha ya Kiarabu, kwa lugha ya Kiingereza. Sijui kama na Kiswahili kuna article zimeandikwa nyingi, lakini katika Kiingereza na katika Kiarabu ni mada yenye utajiri. Ukianza tu kwenye Google itakumalizia unavyotaka. Nenda uka Google na usiwasome Waislamu wala usiwasome watu wana mitazamo ya kidini. Jaribu uende ukawasome wana saikolojia, wataalamu wa kisaikolojia wazungumza nini kuhusu matumaini, wazungumza nini kuhusu nafasi ya matumaini katika maisha ya mwanadamu, wanazungumza nini kuhusu ulinzi wa matumaini unavolinda maisha ya mwanadamu. Mwanadamu ni matumaini, na nitayapigia mifano mutaiona nini. Wasema wataalamu, matumaini ndiyo energy, ndiyo quwwatun dafi'atun lil'amali walkifah. Ile bidii yote munayowaona watu wanamka alfajiri, mkulima anatia mbegu, mzazi anapeleka mtoto kuanzia nasari, anasubiri matokeo yatakuwa baada ya miaka 20. Wewe waenda kuchukua vifaranga vya kuku, waanza kwa matumaini watakuwa kuku, kesho nitaweza kufanya biashara. Wewe wenda kuchukua ng'ombe wadogo, waanzisha shamba, wabuni, matumaini yako baada ya miaka 10 mimi nitakuwa na biashara kubwa. Wewe wenda kukodi mlango, waanza kutia mali yako na marasa kwa matumaini naweza nikafungua biashara ikafaulu, watu wakaja wakanunua. Sasa malizeni nyinyi mifano. Kila unachokifanya katika maisha haya, ukijiuliza kwa nini nafanya hiki, utapata msukumo wake ni kitu kinaitwa nini? Matumaini, hope. Ndio akatwambia al-amalu hiya alquwwatu dafi'a lil'amali walkifah, matumaini ndiyo nguvu inaotusukuma sisi binadamu ili kufanya bidii na kutoa juhudi tukitarajia yatakuwa yale tunayoyataka. Sasa ni nini kinachozalisha matumaini? Matumaini ni hali iko ndani yetu, ni kitu kinachoitwa imani. Imani kwa jumla, sitaki kusema imani ya nani. Unapokuwa na imani, yanawezekana, yatakuwa. Ndipo unapokuwa na kitu kinachoitwa matumaini. Lakini kinyume chake sasa, panapokosekana matumaini, na huu ni ugonjwa, baadhi ya watu wakikabiliwa na changamoto za maisha, na hususan pale mara nyingine matatizo ya maisha yanakuja kama mvua, haliji moja moja. Kuna kipindi Mwenyezi Mungu anakutia kwenye mitihani, unajiona wapigwa huku na huku, huku kuna haribika, kule kuna kwenda kombo, huku kumefanya kadhaa, ukaja ukajiona umezingirwa na matatizo. Hatari katika hali ile ni kuingia katika tabia inayoitwa al-yasu wal-qunut, wala taqnatu. Yasi maana yake ni nini? Kukata tamaa, yani kukosa matumaini. Za kumpata kijana amegraduate, amekaa miaka 2 anazunguka na mafaili yake na CV zake, anagonga milango, Kila mahali tuma application, tuletee CV yako, njoo ufanywe interview. Unakwenda unakwenda pale pale mara 5, mara 6, mara 10, unafika wakati unachukua mafaili unayaweka wapi? Kwenye draw. Unabaki umekaa nyumbani, unapatikana na tabia inaitwa ya kujikunyata, kujitenga na watu, unaanza maradhi aina nyingi. Ukiulizwa ni nini? Nimekata tamaa. Jamaa wanakwambia kuna advertisement imetangazwa, jamaa watafuta wafanyikazi. Akamwambia mimi nimesha apply mara nyingi sikupata. Kuna ardhi yauzwa, twende tukanunue, pengine unaweza ukaanza biashara ya ukulima. Mimi wacha. Ndio ile tunasema ame lose hope. Kwa hivyo yeye huyo hawezi tena kutembea, hata ukamfanyia nini. Wataalamu wasema dawa yake yule si kumchukua kumpeleka kazini, atakwenda kuharibu kazi na utakwenda kuleta matatizo. Yule ashaingia kwenye maradhi ya kukosa matumaini, kitu cha kwanza anatakiwa afanyiwe ni kuregeshewa ile hisia ya kibinadamu ya nini? Ya matumaini. Mwanafunzi ameenda masomoni, amepambana na changamoto fulani. Barabara ya masomo si barabara rahisi. Mimi mara nyingi huwa nikiwaambia wanafunzi wangu wakati nikiwasomesha, huwa nikiwaambia kitu cha kwanza cha kufaulu katika masomo ni kukubali kwamba barabara hii ya masomo ni ngumu. Kwanza ujiprepare nafsi yako. Pili, uwe tayari kusoma katika dhurufi aina zozote zitakazokukutokea. Usikubali kuchora ramani kwa imagination yako ya miaka yako mitano utakayokusoma. Kuna watu wakija kusoma wamekuja hauza ama amekwenda jamia, huwa ashajichorea ramani katika imagination yake kwamba msururu wa masomo yangu yatatembea hivi mpaka mwaka wa 5 utakuwa mmemaliza hivi. Akianza safari ile hazitembei jahazi. Ule mfano wa Kiarabu wasemaje ile shairi limenitoka, nisaidiane ile, kwamba upepo hauvumi vile unavyotaka siku zote. Tajiri riyahu bima la tashtahi sufunu, upepo unapiga kinyume na jahazi inavyotaka kwenda. Kwa wale wajua safari za bahari, umeondoka Dar es Salaam waenda Unguja kwa zile jahazi si za mashini, zile za zamani za kutia nini sharia lile tunaita tanga. Ha? Upepo kuna siku unapiga kibula sijui, kuna siku unapiga kaskazi, kuna siku unapiga kusini, haupigi sampuli moja. Mara nyingine ikiwa Zanzibari iko hapa, inabidi safari yako uende kule. Tunaita sisi kule kwetu Lamu tunaita safari ya joshi ama ya kubisha. Unabisha, yani kubisha, yani unaenda hivi zigzag ukirudi hivi, unaenda zigzag ukirudi hivi mpaka unaipata Zanzibar. Sasa wewe ushachora ramani, mimi nitaondoka hapa nitakwenda pale, ukifikia katikati umeblokiwa, kuna ukuta. Wengine wanakuambia naweka vitabu, mimi sitaki tena kusoma. Si lazima hapa kona, tembea hivi. Na huwa nikiwatolea baadhi ya viswa huku kwetu Afrika, kweli tuna shida, na nimewaambia juzi, media magharibi wanajaribu sana, kila wakituonesha sisi wanatuonesha ni watu mafukara, ni watu wagonjwa, ni watu wa kusaidiwa tu. Hii ndio fikra wanaoijenga katika media. Na kuna baadhi ya mambo sisi tumeamini Kuna taswira za wanafunzi wengi, mimi ni mmoja katika wanafunzi, na kipindi fulani nilikuwa na fikra kama hizo kwamba sisi sababu ya kutosoma kuweza kuwa kama wale maulamai wakubwa ni kwa sababu ya umaskini. Si kweli. Ukisoma tarikhi za ulamai wakubwa waloweka historia ulimwenguni, walikuwa maskini kutuliko. Na waomba mwende mkamsome Sheikh Tusi, anaoitwa Sheikh Taifa, muassisul hawzati alilmiya fi Najaf al-Ashraf. Leo wewe huwezi kuzungumza katika madhhab katika nyanja yoyote. Usulul fiqhi yupo, fiqhi yupo, tafsiri yupo, tarikhi yupo, aqida yupo, mausua ilmia. Mutaamini nyinyi, katika baadhi ya vitabu nimesoma kwa lugha ya kileo, alikuwa ni driver wa taxi kipindi fulani, hana chakula, akawa na gari lake la farasi, anakodiwa kubeba watu kuwapeleka ili apate pesa za kuishi. Akabadilisha hiyo hiyo. Angalia sasa, hakusema niko kazini kwenye gari siwezi kusoma tena. Hakukubali dhurufu zimbadilishie malengo yake, akabadilisha gari lake likawa ni library. Taban kwa leo huwezi, sababu leo pengine zije hizo gari automatic, lakini pale farasi ukishakumuonesha njia na wameshatreniwa, yeye yatembea. Ndio alikuwa akishika kalamu na karatasi akitunga baadhi ya vitabu, anasoma na huku afanya kazi. Hii ndio maisha. Mtu anayefaulu si ule ambaye hana changamoto. Mtu anayefaulu ni yule anayejua kuzibadilisha changamoto zake zimtumikie malengo yake. Matumaini. Na hakuna source muwafaka imezothibitishwa kinadharia na kimatendo, kipractical, inaoleta matumaini kama source ya dini. Nakumbuka nilikutana na wazungu nikiwa kijana sana. Kama mnavyojua, Lamu ni kama Zanzibar, ni mahala pa utalii na wazungu wanakuja sana, na ni kijiji kidogo sana. Afadhali sasa hivi kuna maendeleo kidogo, lakini hapo nyuma ilikuwa ni kijiji kidogo na anasa za kimaisha ni ndogo, lifestyle ngumu. Lakini wakija wakitembea barabarani wanawaona watu kama tabia za watu wa kwetu wa pwani. Jioni watu wamekaa mabarazani, wazungumza, wapiga gumzo, wacheka, wafurahishana. Na pengine mtu anaondoka pale barazani hajui usiku atakula nini, hajui kesho asubuhi chai ataianza vipi. Lakini ukipishana naye barabarani huwezi kufikiria hivyo. Njoo mwangalie magharibi, ako kwenye kazi, ni manager, analipwa mshahara mkubwa, insurance zimemfuata yeye, watoto analipiwa, bado yeye ako katika dhiki, yuwafikiria maisha ya uzeeni ambayo hayajaja. Sijui tumeelewana vizuri sana. Yuwafikiria baada ya miaka 30 40 atakuwaje, yamemnyima mshahara wa mamilioni anaolipwa kuona raha yake. Sasa walikuwa wakiuliza, nyinyi muna raha hivi? Munamiliki kitu gani ambacho sisi hatuna? Nyinyi hamuna spaki, nyinyi hamuna magari, Nyinyi hamuna TV, nyinyi hamuna insurance, nyinyi hamuna mashule bora, nyinyi hamujui hata shule watoto mtawapeleka vipi, nyinyi, lakini muna furaha katika maisha. Sisi tuna kila kitu, lakini kila mtu hazungumzi na mwenzake. Ni nini mlicho nacho? Jawabu ni moja tu. Sisi tuna Mungu, nyinyi hamna Mungu. Basi sisi tuna matumaini kwamba Mungu aliyetuleta hapa duniani ndiye anayetulinda, ndiye anayetulea, ndiye anayeturuzuku, ndiye anayetupangia, ndiye mpaka mwisho. Hii yatupatia sisi nafasi ya kufurahi. Ile alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah ala bidhikrillahi tatma'innul qulubu fa'lam annahu la ilaha illa Allah. Dhikrullahi inakusudiwa pale sio ile dhikri ya tasbihi peke yake. Dhikrullahi inakusudiwa pale ni imani ya Mungu inayoishi katika fikra zako, inayoishi katika hisia zako, ikawa ni mazao ya matumaini yako. Ndipo pale sisi tunapochukua maiti tunasemaje? Kama makumbuka, tunapochukua janaiza, katika maneno tunayosema tunasema vipi? Hadha ma wa'ada Allahu wa rasuluhu wa sadaqa Allahu wa rasuluhu Allahumma zidna imanan wa taslima. Wewe unaenda kumzika baba yako mathalan, ama unaenda kumzika mama yako, ama unaenda kumzika mtu ambaye wampenda na alikuwa ni nguzo katika maisha yako. Hatusemi kwisha. Sisi hatuna lugha hiyo. Hatuna lugha kwamba sasa hayuko tena, sijui kutakuwaje. Hiyo si lugha ya kiimani. Lugha ya kiimani ni ipi? Hadha ma wa'ada Allahu wa rasuluhu wa sadaqa Allahu wa rasuluhu Allahumma zidna imanan wa taslima. Hii ni ahadi ya Mungu na mtumi wake, na wamesema kweli. Kitu tunachokiomba, e Mungu, tuongezee imani na kusalim amri mbele ya matakwa yako. Haya ni matakwa yako, imani. Sasa kama matunda ya matumaini, dini yatupa matumaini. Usiniambie na kia maswali yako, usiniambie mbona kuna baadhi ya wanadini mutadayinin, watu wanaoamini dini wanakosa matumaini. Kama wewe watuambia dini inaleta matumaini, mbona tunaona baadhi ya wenye dini hawana matumaini? Nitakujibu. Nyinyi wanasayansi mnatuambia mtu anayekuwa mgonjwa akienda kwa daktari akapewa dawa, dawa zinamfanya nini? Zinamponya. Mbona kuna baadhi ya wagonjwa wanatumia dawa hawapoi? Mwanielewa jamanini vizuri? Hakuna watu wanaokuwa wagonjwa wakaenda hospitali na wakapewa dawa na wasipoe. Sasa swala lako wewe ulioniuliza kwamba mbona kuna watu wameenda kwenye dini na hawana matumaini, watakaje? Kwa hivyo dini haina natija kwenye maisha yetu, tuachane nayo. Kwa hivyo udaktari na madawa hayana natija kwenye maisha yetu, tuachane nayo. Mupo tayari kuzifunga hospitali? Mupo tayari kufunga faculty ya medicine katika university zetu kwa sababu ni kupoteza resources zetu na wakati wetu, kwa sababu kuna baadhi wanatibiwa hawatibiki? Watasema la. Sasa ni nini?
Huyu aliyepewa dawa asitibike, kuna tatizo gani? Hebu nieleze. Ima katumia makosa dawa alizepewa, au daktari alishindwa kuidentify ugonjwa wake kihakika, ama dawa zinazostahiki apewe, ndipo kukatokea matokeo haya. Oh, kwa nini na kwenye dini hutaki kuja na lugha hiyo? Kwamba hawa wanaoshika dini wakakosa matumaini, inawezekana utekelezaji wao wa dini wautekeleza makosa, ama daktari shekhe anaowapa mwongozo wa dini amewapa makosa, ameshindwa kuidentify matatizo yao na kadhalika. Kwa nini hatukai chini tukafanya tuka review utekelezaji wetu wa dini, tuka review dawa tunayopatiwa na mashekhe kwenye mimbari, dozi zinazotolewa kwa jamii ndizo zinazotakikana zitibu jamii ama sivyo? Kwa hivyo tatizo haliko kwenye udaktari wala kwenye dawa, tatizo liko kwenye utekelezaji wa matibabu. Na huku nakwambia tatizo haliko kwenye dini, bali tatizo liko kwenye utekelezaji wa nini? Wa dini. Hiyo ni natija ya kwanza. Natija ya pili, katika, narudi tena na nawaomba tena mwende mukafanye research kwa wasokuwa wa dini. Energy ya maisha ya mwanadamu ya kwanza ni matumaini. Haya ni mambo wazungumza wataalamu wakubwa. Ya pili, mafanikio ya mwanadamu kama binafsi, kama mtu individual, mafanikio ya mwanadamu kama jamii community, mafanikio ya mwanadamu kama umma, kama nation, nguzo yake ya kwanza muhimu ni kitu kinachoitwa ashuuru bilmasuliya au tahammulul masuliya, kuwajibika kwa lugha fupi ya Kiswahili. Kufanya nini? Kuwajibika. Ukimwona mtu yoyote amefaulu katika maisha yake, sawa katika mambo ya kielimu amekuwa msomi, au katika biashara amekuwa mfanyaji biashara maarufu, ameachieve mambo mingi katika maisha yake, au familia, umemwona mume na mke wameweza kujenga familia very successful, au watoto, umemwona baba na mama wameweza kulea watoto ambao wamekuwa ni watoto. Kitu cha kwanza, sikwambii ni kila kitu, kitu cha kwanza tafuta katika kamusi ya maisha yao hisia ya kuwajibika ikoje katika maisha yao. Leo kuzorota kukubwa kwa maisha yetu, hususan sisi tunaoitwa watu wa ulimwengu wa tatu, moja katika ilozorotesha maisha yetu ni kukosa kuwajibika, na badala yake kutengeneza tabia ya kurushiana mawe na kulaumiana. Ukikosekana kuwajibika, inakuja kila mmoja ni maasum, mwengine upande ule ni shetani. Ndio yule mmoja alikwenda kwa shekhe, kijana wa kiume amefika katika umri wa kuoa, ameenda kwa shekhe wake anayemwamini, amwambia shekhe, mimi nataka kuoa, lakini nataka unitafutie mke ka Fatima Zahra alayha salam. Shekhe akamwambia niko naye, lakini tatizo nataka mume ka Ali ibn Abi Talib.
Sasa kama wewe pia utaweza kuwa kama Ali bin Abi Talib, utastahiki kupata mke kama Fatimatu Az-Zahra. Lakini wewe mwenyewe shekhe, matatizo, mitihani, alafu watafuta Fatimatu Az-Zahra. Ha? Hii ndivyo tulivyo. Marafiki, kila mtu anamtaka rafiki yake awe maasum, lakini yeye hataki kuwa maasum. Kila mtu anataka rafiki yake amkubalie kasoro zake, lakini yeye hako tayari kukubali. Kila mtu anamtaka mshirika wake wa maisha, mume anamtaka mke wake amkubalie mapungufu yake, lakini yeye hako tayari kukubali mapungufu ya nani? Wahakadha mwanamke upande wa pili. Haya yote yanatokea wakati watu wanapokosa kufanya nini? Kuwajibika. Ndugu zangu, civilization, ustaarabu, maendeleo yanajengwa wakati kunapojengwa kwa jamii hisia ya kuwajibika. Someni. Munapoiona leo China iko pale, munapoona leo Japani iliyopigwa ikamalizwa kabisa, ikaanzishwa sufur, baada ya miaka 50 Japani imesimama na miguu miwili ulimwenguni. Mpaka wewe hapo unavaa unatumia chombo cha Japani ambao uko masafa maelfu. Japani imevamia ulimwengu kwa teknolojia. Ilifikaje pale? Kuwajibika. Hamusomi nyinyi zile posti, musikome tu kuzishare kwenye mafacebook na kwenye status kwamba Prime Minister aliresign kwa sababu alichelewa kufika bungeni kujibu suala kwa dakika 10. Si zipo hizi habari huwa zatembea kwenye mitandao? Aliresign bila ya maandamano, bila ya watu kuprotest. Hisia yake alipofika pale akahisi amechelewa kwa dakika 10, ilimpelekea yeye kusema hakuwajibika kama kiongozi wa nchi, hastahiki kuwa pale.